Fahamu mji wenye madaraja mengi duniani. Daraja la kwanza lilijengwa mwaka 1818. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni msimulizi wako Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Kila siku nimekuwa nikisema kwamba dunia haichoki kutushangaza na hakuna siku tutakosa cha kuandika kuhusu maajabu na mambo ya kushangaza kuhusu hii dunia. Sasa kila mahala kuna records zake za kipekee. Kwa mfano, unafahamu kwamba Israel ni nchi ndogo kuliko mkoa wa Tabora, lakini Israel wanaongoza kwa kilimo cha matunda duniani na wanauza duniani kote. Matunda mengi unayokula kutoka kwenye supermarket, basi tambua kuna ambayo yanatoka Israel, na hawa Wayahudi ndio wataalamu wa kilimo cha jangwani duniani. Sasa tuachane na huo utangulizi rufufi hapo juu, twende tukaufahamu mji wenye madaraja mengi duniani. Kwanza wenyewe wanauita jiji la madaraja, maana kuna maeneo mengine yanatambulika kulingana na shughuli inayofanyika katika eneo husika. Mji wa Pittsburgh ni mji ambao unapatikana huko Marekani katika jimbo la Pennsylvania. Mji huo una mito, mapango, mashimo pamoja na vilindi vidogo vidogo. Kutokana na jiografia ya mji wa Pennsylvania, wananchi wamekuwa wakipata shida sana katika upande wa usafiri tangu mwaka 1780 mpaka mwaka 1800. Basi mji huo kupitika ilikuwa ni kitendawili. Mwaka 1818 uongozi wa mji huo ukaamua kuanza kuja na mpango wa kujenga daraja. Ndipo mwaka huo huo wakajenga daraja la kwanza la mbao, na ni kwamba tangu mwaka 1818 na mpaka sasa daraja hilo la mbao lipo mpaka hii leo. Limebaki kama kumbukizi kwa kizazi kilichopo, kuwakumbusha kwamba haikuwa kazi ndogo hapo alipofika, na daraja hilo limebaki kama moja daraja zamani nchini Marekani ambalo lipo mpaka leo hii. Hawakuishia hapo watu wa Pennsylvania katika mji wa Pittsburgh kuendelea kujenga madaraja. Mwaka 1883 walifungua daraja lingine linalofahamika kama Smithfield Street Bridge. Daraja hili nalo lipo mpaka hii leo. Na kwa kuwa historia huandikwa na washindi, basi mnamo mwaka 1976 serikali ya Marekani ikaliingiza daraja hilo kama eneo muhimu katika National Historical Landmarks. Haya ni moja madaraja ya zamani sana katika jimbo la Pennsylvania kwenye mji mdogo wa Pittsburgh. Wenzetu wanajua kutunza kumbukumbu na wanajua kuvifanya vitu vyao kuwa bora zaidi. Watu wa mji wa Pittsburgh walianza kampeni kubwa ya kufanya mabadiliko makubwa katika ujengaji wa madaraja mnamo mwaka 1924, na kampeni za kujenga madaraja zilipamba moto tena mnamo mwaka 1940, na madaraja yaliyo mengi yapo mpaka hii leo. Madaraja mengi yalijengwa kipindi ambacho mji wa Pennsylvania ulikuwa umeanza kujenga barabara kwa wingi na za kisasa. Ndiyo kipindi ambacho madaraja mengi yalijengwa na kuchorwa rangi ya dhahabu mchanganyiko wa rangi nyeusi. Mambo yote hayo yalifanyika karne 20 kwa kipindi chote cha muda wa miaka 100, na kwa kufanya hivyo kumeufanya mji huo kuwa na madaraja mengi zaidi duniani kuliko mji mwingine wowote ule. Mji wa Pittsburgh umezungukwa na mito mikubwa isiyopungua mitano. Kuna mito mikubwa kama Monongahela, Ohio pamoja na Allegheny, na kwa ujumla wake Katika mito hiyo yamejengwa madaraja zaidi ya 40. Kwa ujumla mji huo unakadiriwa kuwa na madaraja yasiyopungua 446, na kuna taarifa zinadai kwamba mji huo wa Pittsburgh kwenye jimbo la Pennsylvania kuna madaraja zaidi ya 500. Tuangazie machache kuhusu jimbo la Pennsylvania. Kila kitu kina chanzo chake na kina mwisho wake pia. Jimbo la Pennsylvania linatokana na muasisi wa jimbo hilo aliyefahamika kama Admiral William Penn. Huyu ndiyo anapewa heshima kubwa kama muasisi wa jimbo hilo. Admiral William Penn ndiyo mtu wa kwanza kuleta wakazi wa kwanza katika jimbo hilo, ambapo mwaka 1682 aliwaingiza watu zaidi ya 360 na kuanzisha makazi hapo. Mwanzoni alitamani sana jimbo hilo kuitwa Sylvania. Kiongozi Admiral William Penn aliamini sana katika uhuru wa kuabudu na usawa katika uendeshwaji wa serikali. Katika mambo ya siasa na utawala, jimbo la Pennsylvania ndipo pana ukumbi mkubwa ambapo serikali ya Marekani ilitangaza uhuru wake mwaka 1776. Lakini pia katika jimbo la Pennsylvania ndipo katiba ya Marekani ilipoandikwa. Hata hivyo, hawako nyuma katika sayansi, maana kompyuta ya kwanza duniani iligunduliwa katika jimbo hilo la Marekani ya Pennsylvania na ilikuwa mwaka 1946. Pamoja na maktaba ya kwanza Marekani ilianzishwa na Benjamin Franklin mwaka 1731 huko Philadelphia. Kama hiyo haitoshi, basi sikia na hii hapa. Naamini wengi tunavifahamu vituo vya mafuta ambao wengi wetu tumekuwa tukipita katika maeneo hayo na kuweka mafuta na kuendelea na safari. Jimbo la Pennsylvania ndio lina oil station ya zamani zaidi katika serikali ya Marekani, ambapo kituo hicho kilianza kufanya kazi mwaka 1909 mpaka hii leo bado kinafanya kazi. Jimbo la Pennsylvania linapatikana kaskazini mashariki mwa Marekani, ambapo mpaka sasa jimbo hilo lina watu milioni 12.8. Ni nyumbani kwa waasisi wengi sana wa Marekani na wanasiasa wengi kama wakina Abraham Lincoln, George Washington, James Madison pamoja na Benjamin Franklin. Wamewahi kuishi hapo na kufanya harakati mbalimbali za kisiasa nchini Marekani. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Aliyeisimulia ni Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.